عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa ndani ya Masjidul Jami' hapa barabara ya 13 katika eneo hili la Buyenzi, anwani ya khutba yetu inasema manabii wote na mitume wote walikuja kulingania jambo hili. Naam, manabii wa Allah, mitume wa Allah walitumwa kwa ajili ya kulingania jambo hili, kwa ajili ya kulingania jambo moja kubwa, kwa ajili ya kulingania jambo kuu kuliko majambo yote. Na kabla ya kukupeni ushahidi ndani ya Qur'an, ushahidi unaothibitisha ya kuwa Allah alituma mitume wake na manabii wake ili watulinganie jambo hili. Kwanza tufahamu idadi ya manabii iko ngapi.
Imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inayosema manabii wa Allah wako 124,000 na mitume wa Allah wako 313. Katika hawa mitume 313 waliotajwa ndani ya Qur'ani wako 25. Allah wakati anatuma mitume kwa viumbe mbalimbali alikuwa akiwaambia, walinganieni jambo hili waja wangu. Ni jambo gani sasa hili ndugu zangu Waislamu? Ala wa huwa au wahiya ibadatullahi, ala wahiya ibadatullahi wahdahu la sharika lah. Manabii wote, mitume wote, Allah alipowatuma, da'wa yao, ulinganizi wao, wito wao wa kwanza kwa viumbe wa Allah ulikuwa ni kuwaita waja waje wamtambue Allah ukweli wa kumtambua, waje wampwekeshe Allah ukweli wa kumpwekesha, wamwabudie Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Allah hayo kayathibitisha katika Suratu Nahli pale aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika kila umma tuliwapelekea mtume ili awaambie nini, ili awaitie nini, ili awalinganie nini, lengo ni nini? Ani'budullaha, ani'budullaha wajtanibu taghut. Kauli mbiu ya kila mtume, kauli mbiu ya kila mtume, wito wa kila mtume kwa watu wake. Mitume wote walikuja kuambia watu wao, watu wangu, njoeni mumwabudie Allah peke yake, njoeni mumpwekeshe Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote. Walidhalik Allah katika Suratul Anbiya wakati anamtuma mtume wa mwisho, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimwambia nini? Alimwambia, wama arsalna min qablika min rasul, na hatujatuma kabla yako mtume yeyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tumekuwa ni wenye kumpa wahyi aende akawalinganie watu wake jambo gani? Annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatujatuma mtume yeyote kabla yako ewe Muhammad, isipokuwa tulikuwa tukimwambia awambie watu wake, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa mimi Allah peke yangu, hivyo peke yangu tu muniabudie. Katika Suratu Zukhruf Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasal man arsalna min qablika min rusulina, na waulize wale tuliowatuma kabla yako katika mitume wetu. Aja'alna min duni rrahmani alihatan yu'badun, hivi mimi Allah niliwahi kujalia miungu wengine waabudiwe kinyume changu? Ndugu zangu Waislamu, leo nichukue mitume wachache tu kulingana na muda, Mtume wa kwanza kabisa kutumwa na Allah ambaye ni Nuh alayhi salam. Katika suratu Hud, Nuh Allah anamuelezea, anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumih inni lakum nadhirun mubin, hakika tumemtuma Nuh kwa watu wake ili awaambie hakika yangu mimi kwenu nyinyi ni muonyaji aliyewazi kabisa. Alla ta'budu illa Allah, alla ta'budu illa Allah. Nuh amekuja kuwalingania watu wake miaka 950, 1000 kasoro miaka 50. Alikuwa anawaambia watu wake, njoeni mumwabudie Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Katika suratu Hud tena Allah anamuelezea Nabii Hud alayhi salam, anasema wa ila adin akhahum huda, na watu wa Ad tuliwapelekea ndugu yao Nabii Hud. Alikuwa akiwaambia nini? Qala ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruh, alikuwa akiwaambia watu wake, e watu wangu, mwabudieni Allah peke yake, kwani hamuna Mungu mwingine kinyume chake. Nabii Saleh alayhi salam, kama ilivyokuja katika suratu Hud, Allah anasema wa ila thamuda akhahum saliha, na watu wa Thamud tuliwapelekea ndugu yao Nabii Saleh. Qala ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruh, alikuwa akiwaambia watu wake, enyi watu wangu, mwabudieni Allah peke yake, kwani hamuna Mungu mwingine kinyume chake. Nabii Shuaib alayhi salam, kama ilivyokuja katika suratu Hud, Allah anasema wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na watu wa Madian tuliwatumia ndugu yao Nabii Shuaib. Faqala ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruh. Shuaib naye alikuwa akiwaambia watu wake, enyi watu wangu, mwabudieni Allah peke yake, kwani hakika hamuna mola na Mungu mwingine kinyume chake. Ibrahim alayhi salam, baba wa manabii na mitume, kama Allah alivyomuelezea katika suratul Ankabut, wa Ibrahima idh qala liqaumihi i'budu llaha wattaquh, nakumbukeni Ibrahim alipowaambia watu wake, mwabudieni Allah peke yake na muogopeni. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni kheri kwenu ikiwa nyinyi mnajua kweli. Nabii Yusuf alayhi salam akiwa ndani ya jela, akiwa ndani ya gereza, hakuacha kuwalingania wale wafungwa wenzake juu ya tauhid, juu ya kumpwekesha Allah jalla fi ulah. Allah anamnukuu Nabii Yusuf alayhi salam kama ilivyokuja katika suratu Yusuf, alikuwa akiwaambia wale wafungwa wenzake wawili, marafiki zake wawili katika wafungwa, ya sahibai sijni aarbabun mutafarriquna khairun am illahu alwahidu alqahhar. Marafiki zangu wawili wa gerezani, wafungwa wenzangu wawili, hivi miungu tofauti tofauti ndiyo bora au Allah aliye mmoja ambaye ni mwingi wa ushindi? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha Hakika hakuna mnachoabudia kinyume cha Allah isipokuwa ni majina ya masanamu mlioamua nyinyi kuiabudia. Antum wa abaukum, antum wa abaukum, nyinyi na baba zenu. Kisha akasema ma anzala Allahu biha min sultan, majina na masanamu mnayoabudia Allah hakuwateremshia kwa hoja kwamba muyaabudie. Inil hukmu illa lillah, hakika si vinginevyo hukmu ni ya Allah peke yake. Amara alla ta'budu illa iyyah, Allah ameamrisha msimwabudie yoyote illa yeye peke yake. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndo dini ya sawa sawa, hiyo ndo dini iliyonyooka. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui hilo. Njoo sasa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika suratu Sad alikuwa akiwaambia watu wake, qul, Allah anamwambia aseme, qul innama ana mundhir, waambie, sema ewe Muhammad, waambie hakika si vinginevyo mimi Muhammad sikuwa illa ni mwonyaji tu. Wama min ilahin illa Allahu alwahidul qahhar, na hakuna Mungu mwingine isipokuwa Allah peke yake ambaye ndiye mshindi. Katika suratu Yusuf Allah anamwambia Mtume Muhammad na wafuasi wake na madai na walinganiaji na wahadhiri wote wa Kiislam, qul hadhihi sabili, waambie ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allah, mimi Muhammad nawaita watu kwa Allah, na walingania watu kwa Allah. Ana wa manittaba'ani, mimi Muhammad na yule atakayenifuata. Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na ametukuka ametakasika Allah, hakika yangu mimi sikuwa miongoni mwa washirikina. Katika suratu Nisa Allah anatuagiza sisi wafuasi wa Muhammad, anatuambia wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, na muabudini Allah peke yake na wala msimshirikishe na kitu chochote. Katika suratu Dhariyat Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waje waniabudie mimi Allah peke yangu. Walidhalik katika Sahihu al-Bukhari na katika Sahihu Muslim, al-Bukhari hadithi nambari 5967 na Sahihu Muslim hadithi nambari 30, anatuelezea Muadh ibn Jabal anatuambia kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himar, nilikuwa nimepanda punda mmoja na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala li, tukiwa safarini tumempanda punda mmoja mimi na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akaniuliza swali. Swali gani amemuuliza? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na kipi Mtume alichokisema kwa Muadh? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri Bwana Mtume alipokuwa na Muadh ndani ya punda, huku wakiwa wanatembea, akamwambia ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Ewe Muadh, hivi unajua nini haki ya Allah juu ya waja na haki ya waja juu ya Allah? Muadh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia haqqullahi ala alibad, haki ya Allah juu ya waja, an ya'buduhu, wamwabudie yeye peke yake, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe na kitu chochote. Na haki za waja juu ya Allah, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, na haki za waja juu ya Allah ni kwamba Allah asimuadhibu mja yoyote ambaye kamwabudia yeye peke yake na hakumshirikisha na kitu chochote. Walidhalik katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1496 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Muadh kwenda Yemen kuwalingania watu wa Yemen, alimwambia nini? Innaka satati qauman ahla alkitab, ewe Muadh, innaka satati qauman ahla kitab, ewe Muadh, nakutuma Yemen uende ukawalinganie watu wake. Basi fahamu ya kuwa hakika yako unawaendea watu wa kitab. Falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah, hakikisha jambo la kwanza ambalo utawaitia, jambo la kwanza ambalo utawalingania ni la ilaha illa Allah. Naam, kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha. Bwana Mtume anamtuma Muadhi Yemen, anamwambia cha kwanza walinganie la ilaha illa Allah. Nini maana ya la ilaha illa Allah? La ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah peke yake. Wa hadhihi hiya da'watul anbiya, na hii ndiyo wito wa manabii wote. Ndugu zangu, hakuna nabii, hakuna mtume ambaye amekuja kwa watu wake na asiwambie la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah peke yake. Kalimatu tauhid, na hii ndio neno kuu la tauhid. Nini maana ya tauhid lughatan wa istilaha? At-tauhid lughatan masdaru wahada yuwahhidu tauhida, ay ja'ala ash-shay'a wahida. Tauhid katika lugha maana yake kukifanya kitu kiwe kimoja, kukifanya kitu kiwe ni kitu kimoja. Wastilahan, na kisheria tauhid maana yake nini? Ifradu llahi bilibada, kumpwekesha Allah katika ibada. Ukiabudu muabudie Allah peke yake, ukiomba muombe Allah peke yake, ukisujudu msujudie Allah peke yake, ukitegemea mtegemee Allah peke yake, ukiomba hifadhi na ulinzi omba kwa Allah peke yake, Ukitaka msaada omba kwa Allah peke yake. Na umma wa Kiislamu baada ya kuacha tauhid, ndugu zangu, umma wa Kiislamu tumekuwa wanyonge, tumekuwa madhaifu, hatuna kauli katika dunia hii, tunanyanyaswa duniani, tunaonewa duniani. Angalieni Waislamu wa Palestine wanavyouawa, wanavyoonewa. Lau wale wangelikuwa si Waislamu wasingeonewa kiasi hicho. Na Waislamu duniani kote tumekaa kimya na kutulia. Kwa nini tumepoteza heshima zetu? Kwa sababu tumeacha kushikamana na tauhid. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bitawhid fa idha ibtaghayna al'izzata bighayrihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Allah ametupa utukufu kupitia tauhid. Ikiwa tutaiacha tauhid na kufanya shirki, itikadi mbalimbali zilizokuwa za kipotofu, hakika Allah atatudhalilisha kabisa. Khutba yangu nihitimishe kama ifuatavyo. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuondoka duniani, khilafa ya Kiislamu, uongozi wa Kiislamu, dola ya Kiislamu ilitawala. Ndugu zangu, mwisho wa kuanguka dola ya Kiislamu ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1924, na hivi sasa tuko 2025. Ukichukua 2025 ukatoa 1924 utapata 101 tangia dola ya Kiislamu ianguke, tangia Uislamu uache kutawala dunia. Hivi sasa ni miaka 101, na nguvu za Waislamu katu haziwezi kurudi mpaka Waislamu tushikamane na tauhid, tuhakikishe tauhid, tujiweke mbali na shirki na ushirikina kwa ujumla. Khutba yangu naihitimisha na aya iliyokuja katika Suratu Nur, ambayo ndani yake Allah ametuahidi, ametupa ahadi. Allah anasema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda matendo yaliyo mema. Kawaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardi, atawapa utawala katika ardhi, atawapa pawa, wao ndio wawe super power katika ardhi na katika ulimwengu. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa pawa ya kutawala ulimwengu Waislamu wenzenu waliotangulia kabla yenu. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, Allah pia atawamakinishia kukupeni nguvu katika dini yenu ambayo amewaridhia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atakuondoleeni hofu na uoga, atakupeni amani ya kutosha katika ulimwengu huu, mtatembea kifua mbele. Ahadi zote hizi zitakuja wakati gani? Allah mwenyewe kasema, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, sharti mpaka pale mtakaposhikamana na tauhid, mkaniabudia mimi peke yangu ukweli wa kuniabudia, na msinishirikishe na kitu chochote. Hapo ndipo nitawarejeshea pawa yenu, utawala wenu, heshima yenu na izza yenu kwa ujumla. Naam, Msikilize mshairi anasemaje kumwambia Allah, ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, hakuna katika ulimwengu huu Mungu mwingine kinyume chake anayestahiki kuabudiwa. Kalla wala maula hunaka fayuqsadu, na hakuna mola yeyote katika ulimwengu huu anayekusudiwa zaidi yako wewe. Ya man lahu anatil wujuhu biasriha, ewe ambaye nyuso zote zimedhalilika mbele yake, rahaban, tena kwa kumhofu na kumhofia. Wa kullu lkainati tuwahidu, na ulimwengu mzima unakupwekesha wewe peke yako. Anta lilahu lwahidu, wewe ndiye Allah, wewe ndio Mungu wa pekee, alfardu alladhi, wa pekee ambaye hana mwenza. Kullu lqulubi lahu tuqirru wa tashhadu, nyoyo zote zinamkiri yeye na kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa wewe. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila at-tauhid raddan jamila, waruddana ila al-aqidati raddan jamila برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.